Muhammad, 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 Muhammad.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wapendwa watazamaji wetu, karibuni tena katika kipindi cha Nyumbani kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, au fi baiti nubuwa, katika nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Leo tutaangalia moja katika matukio muhimu sana ambayo ni matukio yaliyotikisa umma mzima wa Kiislamu kupitia katika nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tunaelewa ndugu zangu Waislamu kwamba washirikina na Mayahudi na maadui wa Uislamu hawakuwa wanapenda hata siku moja kuona maendeleo ya Waislamu na jinsi gani ambavyo wameweza kusimamisha dola katika mji wa Madina na wanatekeleza kivitendo mafundisho yanayotolewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala kupitia kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Walijaribu mbinu zote, jaribu mbinu za kivita, waliingia makubaliano na makabila tofauti kutaka kuangamiza dola ya Kiislamu isiwepo tena katika mgongo wa ardhi, lakini kila mbinu waliotumia ilifeli. Walikuwa wanashindwa, na bado Uislamu ulikuwa watu wanaingia makundi kwa makundi katika Uislamu, na makabila mengi ya Kiarabu yakawa yanaona haki, ukweli wa Uislamu, naye yanaingia katika Uislamu. Na wakati matukio haya yanatokea, ilikuwa ni mwaka ambao Waislamu walikuwa wamekwisha ingia makubaliano na Makureishi na washirikina wa Maka na makabila mengine ya amani. Na tunafahamu kwamba Uislamu, ndugu zangu, unaenea zaidi kwenye amani kuliko unapoenea katika vita na matatizo. Kwa hiyo maduati walikuwa wanafanya kazi kubwa ya kueneza dini tukufu ya Kiislamu. Sasa katika kipindi hichi ikaonekana kwamba Uislamu ni tishio, na maadui wa Uislamu hususan wanafiki na baadhi ya makabila ya Kiyahudi wakaona waanze kutafuta sasa njia za kuubomoa Uislamu. Moja katika njia ambazo walizifikiria kwanza ni kuibomoa nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tunaelewa ndugu zangu, unapobomoa nyumba ya kiongozi, ukamvua nguo zote kiongozi wa jamii, kiongozi wa umma, ina maana yake kwamba umedhoofisha umma ule, kwa sababu viongozi ndio wanakuwa ni mfano bora wa wale ambao wanaoongoza. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam ambaye Allah anasema ni kiigizo kilichokuwa chema, Mtume sallallahu alaihi wasallam ambaye Mwenyezi Mungu kwenye Qur'ani anasema wake zake ni mama zetu sisi, familia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ambaye Allah subhanahu wa ta'ala anasema amewaondoshea uchafu na amewatoharisha, amewaondoshea machafu yote. Leo maneno haya ambayo yapo katika Qur'an yanayoifanya familia hii iwe ni familia ya mfano ikiongozwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, wanafiki na Wayahudi wakaona kwamba wakiweza kuitia dosari na kuitia doa wataporomosha Qur'ani yote, wataporomosha sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam zote, na Uislamu na familia ya Mtume itaonekana ni vichekesho katika mji wa Madina, na hatimaye watakuwa wameshinda vita bila kumwaga damu. Na hizi mbinu ndugu zangu Waislamu ndizo ambazo zinatumika mpaka sasa. Yaani watu saa nyingine mtu bila kujielewa anaweza kutumika kuanza kumtuhumu kiongozi wa umma au kiongozi wa Kiislamu au kiongozi wa jamii au kiongozi wa taasisi, akamtuhumu kwa sifa ambazo yeye hana uhakika nazo, na akazieneza na akazisambaza bila kuwa na uhakika nazo, bila kuelewa kwamba kufanya vile hakusaidii kitu chochote. Kwanza kuna vuruga dawa. Tunao mashekhe, tunao maduati wazuri ambao mashallah akisimama katika mimbar akizungumza watu wanapata hidaya katika nafsi zao. Tunao mashekhe wanaotoa fatwa, wanatoa mwongozo, wanasuluhisha kesi. Tunao mashekhe wanazungumza katika redio, watu wanaathirika, wanazungumza katika televisheni, watu wanaathirika. Leo inawezekana mtu kutokana na husda zake alizonazo bila kuelewa chanzo akapewa habari na maadui wa umma na maadui wa Uislamu ambao hawapendi yale yaenee kuhusiana na huyu shekhe, basi mtu akaanza kuyazungumza na akayakuza na akayaeneza na akaanza kumchafua kwelikweli.
bila yeye mwenyewe kujifahamu. Kumbe akifikiri kwamba anamdhuru yule shekhe bila kujitambua kwamba anadhuru dawa yote, kwa sababu leo wale watu wote wanapopata zile habari ambazo ndani yake zinakuwa hazina uhakika, hazijafanyiwa uhakika, hazijafanyiwa udhibiti, wakawa wanazisikiliza. Anapojitokeza mathalan yule shekhe akatoa fatwa, sasa fatwa gani bana, hovyo tu wewe unazungumza fatwa hiyo wewe mwenyewe ufanye, wakati wewe unayezungumza maneno haya huna ushahidi kwamba kweli yule kafanya kile kitu, au na mimi simsikilize, nilikuwa namsikiliza zamani, sasa hivi nafuta nani zake zote na delete, sitaki tena kwa nini? Nimesikia taarifa zake bwana, kumbe yuko hivi yuko hivi. Kumbe taarifa zote za uongo zimepenyezwa na watu ambao hawapendi kheri kuenea, zimefika kwa mtu mwenye husda katika nafsi yake, kwa sababu anazozifahamu yeye mwenyewe ameeneza. Kwa hiyo hizi ni mbinu zinazotumika za kuvuruga jamii. Kwa hiyo mbinu hii ilitumika na Mayahudi, ikatumika na wanafiki wa mji wa Madina kutaka kuanza kumvuruga Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kisa hichi kinaitwa Hadithul Ifk, ni kisa cha kusingiziwa mama yetu kipenzi Bi Aisha radhiyallahu anha, kusingiziwa tendo la zinaa. Bi Aisha ni kisa kirefu, mimi nitajaribu kukifupisha kwa ajili ya vipindi vyetu. Bi Aisha radhiyallahu anha anasimulia kwamba ilipokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam anapotaka kufanya safari zake kwenda katika vita, kwenda maeneo tofauti tofauti, ikifika sehemu ya kusafiri huwa anapiga kura kuwapigia wake zake kwamba okay, mimi na wake 9, nisafiri na nani? Anafanya kura. Ilikuwa inafanyika vipi ile kura? Allahu aalam, wanajua wenyewe, lakini ilikuwa ni kura, kwa maana kwamba kura ikimwangukia fulani ndo anasafiri naye. Kwa hiyo kura ya safari ile ilimwangukia Bi Aisha radhiallahu anha. Kwa hiyo akasafiri na Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakaenda huko walipokwenda na wakawa wanarudi. Sasa wakati wanarudi, safari ni ndefu na wakati ule kama Mtume sallallahu alaihi wasallam anasafiri na mmoja katika wake zake, ngamia wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ambaye amebebwa mke wa Mtume sallallahu alaihi wasallam anakuwa amezungushiwa stara, pazia pande zote nne. Nadhani hizi stara zinaonekana sasa hivi katika misalsali ya Kituruki na nini, imetusogezea maana zile ngamia ambazo zinabeba akina mama. Kwa hiyo zimebebwa, imewekewa stara. Bi Aisha radhiallahu anha yuko ndani, hakuna mtu anayemuona. Kwa hiyo walipofika sehemu, jeshi likataka lipumzike katika ile sehemu, wale kidogo chakula na wapumzike na walale, alafu waondoke tena. Na Bi Aisha naye akapumzika, lakini akatoka kidogo kwenda kujisaidia. Alipokwenda kule, aliporudi katika ngamia wake akakuta kilada yake, mkufu wake hauoni katika shingo yake. Na Bi Aisha alikuwa na tabia ya kupoteza sana mkufu huo, alipoteza mara nyingi sana. Alipoteza siku moja mpaka maswahaba wakamgombesha kwamba amechelewesha msafara. Hii sasa hivi ni mara karibu ya pili anaupoteza. Kwa hiyo akausahau kule alipokuwepo. Kwa hiyo aliporudi akasema nimesahau, akarudi tena kule kwenda kutafuta. Kautafuta kwa muda mrefu. Sasa yule kiongozi wa msafara alimuona Bi Aisha radhiallahu anha akiingia kwenye ngamia, kwenye ile ngamia yake, akajua ameshaingia. Kwa hiyo akaamrisha msafara uondoke, kwamba haya jamani tuondoke. Msafara ukaondoka, kwa sababu yeye yuko ndani ya ile hema, amekuwa haonekani. Msafara ukaondoka. Bi Aisha radhiallahu anha ametoka kutafuta qilada, amekuja, subhanallah, amekuta jeshi limeshaondoka, wala hamna athari hata ya vumbi. Atakwenda wapi? Jangwani tunafahamu kwamba huwezi kujua kulia au kushoto kama huoni kitu. Kwa hiyo alichokifanya Bi Aisha, akaanza kulia kwa sababu tayari yuko peke yake, akajiegemeza kwenye mti fulani kupata kivuli pale, lakini kukaa pale na amevaa hijabu yake, bahati usingizi ukamchukua. Kwa kawaida kunakuwa kuna mtu katika jeshi huwa anabaki nyuma kabisa kwa ajili ya kulifuata jeshi na kuangalia kama kuna watu wanaowafuatilia au jambo lolote. Ni nidhamu ya kijeshi ilivyokuwepo. Huyu bwana anaitwa Safwan Salami. Safwan alipofika sehemu ile, akakuta kuna kivuli pale, kuna mwanamke amevaa hijabu, amejifunika. Akamsogelea kumwangalia. Wakati alikuwa amepumzika pale, hakuwa amefunika uso wake, na huyu Safwan alishamfahamu siku za nyuma kabla ya hijabu. Kwa hiyo akajua huyu aliyoko hapa ni Ummul Mu'minin, ni mke wa Mtume sallallahu alaihi wasallam Aisha radhiallahu anha. Akamshtua, akamchukua, akampandisha kwenye farasi wake, na yeye ikabidi atembee kwa mguu, akamshika yule farasi au kama ni ngamia, akaenda na Bi Aisha radhiallahu anha. Bi Aisha anasema tangu tumetoka pale hajanisemesha wala hajaniangalia mpaka tulipofika katika mji wa Madina. Alikuwa amepigwa na jua kali sana, alikuwa amekosa chakula kwa muda na alikuwa amekosa maji kwa muda. Kwa hiyo alikuwa na hali ya udhaifu kwa maelezo ya Bi Aisha radhiallahu anha.
Alipofika katika mji wa Madina, ni miji midogo, sio kama miji mikubwa kama sasa hivi, kuna mlango wa kuingilia katika mji na mlango ndio huo wa kutokea. Kwa hiyo wakati anaingia, watu wa jua kali wamekaa kwenye vivuli na nini, watu wakaanza kushangaa, nani tena anaingia mjini? Wanamuona Safwan amembeba mwanamke katika ngamia wake. Wakaangalia yule mwanamke ni nani, wakagundua kwamba yule mwanamke ni Aisha. Kwa hiyo shetani akaingia pale, na maadui wa Uislamu, Mayahudi na wanafiki, wakasema sasa hii ndio fursa tuliokuwa tukiisubiri. Wakaanza kupeleza zile habari, eti jamani, ilikuwaje Aisha akaachwa na msafara? Kila mtu anasema hapana, hakuachwa, mbona alikuwa katika ngamia wake, mbona ilikuwa hivi, mbona ilikuwa hivi. Wakasema hapana, alibakia kule, na mwisho wa siku Safwan ndo kamuingiza mjini. Kwa hiyo wakaanza kueneza maneno kwamba huyu bwana Safwan, mmoja katika maswahaba waadilifu waliopigana vita vya Badr, amefanya matendo machafu na Bi Aisha, na wana mpango wao wa pembeni ambao wameutekeleza kule, lakini bahati mbaya walijisahau mpaka msafara wa Mtume sallallahu alaihi wasallam umeingia katika mji wa Madina na wao wamekuja kwa kuchelewa. Kwa yale maneno sasa, wanafiki wakiongozwa na Abdullah ibn Ubay wakaanza kusambaza na kueneza kupita katika wale watu ambao ni wazungumzaji sana. Katika jamii kuna watu ambao yani ukitaka taarifa yako ienee mpelekee yeye tu, wewe utakaa pumzika, yeye ataieneza anavyotaka. Yani ni watu ambao wana tabia hiyo, tabia ya umbea, tabia ya kupeleka maneno bila kupatia ithbat. Kwa hiyo kina wanafiki hao kina Abdullah ibn Saba hawakutembea wao kupeleka zile taarifa, waliwapelekea baadhi ya Waislamu wenye udhaifu huo kwamba jamani, mnazo taarifa hivi na hivi na hivi na hivi na hivi na hivi, habari imeenea. Kwa hiyo wale nao wakaanza kuzieneza zile taarifa, zikaenea kupita kwa wanafiki, zikapita kwa Mayahudi, zikarudi mpaka zikaja kwa Waislamu kabisa, na baadhi ya Waislamu waliokuwa karibu kabisa na Mtume sallallahu alaihi wasallam wakaziamini, na mpaka baadhi ya watu katika familia ya Bi Aisha radhiallahu anha nao wakaziamini. Mmoja katika watu hao anaitwa Mistah bin Uthatha. Huyu alikuwa ni ndugu ya Aisha radhiallahu anha kwa upande wa baba yake Abubakar, na huyu bwana alikuwa analelewa na Saidina Abubakar nyumbani kwake, yani ni ndani ya familia ya Abubakar. Lakini Allah alikuwa hajamkunjulia riziki, alikuwa ni mtu fakiri maskini, na Abubakar ndo alikuwa akimtunza, akimlea na akimpa matumizi yake. Inaonekana ndani ya nafsi yake, inawezekana alikuwa na husda, Allahu aalam, alikuwa na jambo lolote, lakini akaanza akalichukua lile jambo na yeye mwenyewe sasa akawa analieneza. Kwa hiyo halijatoka tu kwa wanafiki, likaenda kwa Wayahudi, limerudi kwa Waislamu, tena familia ya Abubakar na wengine Waislamu wazuri tu ambao wamefanya kazi kubwa katika umma wa Kiislamu kama Hassan ibn Thabit, mtu ambaye alimtetea Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa mashairi mengi sana, ni mmoja katika sahaba wema kabisa, lakini mtihani huu ulimkuta na yeye naye akawa ameamini kwamba mama yetu Aisha radhiallahu anha ameteleza na amejiingiza katika masala kama hayo. Haya mambo yakaanza kuenea kama moto unavyoenea katika pori la majani makavu, katika upepo mkali, inakwenda kwa kasi kubwa sana, ikaenea mpaka maneno haya yakamfikia Mtume sallallahu alaihi wasallam, yakamfikia Saidina Abubakar radhiallahu anhu na mke wake na masahaba wote wakubwa. Taarifa zikawa katika mji wa Madina, kama wanavyosema watu, sio siri tena. Kitu gani kilichotokea ndugu yangu mtazamaji baada ya hapo kinachomhusu Bi Aisha radhiallahu anha na tuhuma nzito ya uzinifu ambayo alipakiziwa na maadui wa Uislamu? Usikose kutufuatilia katika kipindi kijacho. Jazakumullahu khairan, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Muhammad, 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 Muhammad.